Au wewe maisha yako umekuja Simba utengeneze mazingira ya viewers upate riziki katika mitandao. Basi kuna mwingine amekuja Simba ili mradi apate pointi 3 afurahi. Kuna mwingine Simba ikishinda yeye analia tu. Kuna mwingine Simba ikishinda yeye anaenda baa analewa tu. Sijui umeelewa sasa? Kuna mwingine Simba ikishinda yeye anaenda kujifungia nyumba za wageni. Anagaragara, yaani yeye yuko ndani yuko peke yake, mara kaingia bafuni, mara katoka, yeye Simba imeshinda. Kuna mwingine Simba ikishinda anavua shati anazungusha. Sasa hivi mchaka mchaka hamna, mchaka mchaka kuna wauni. Zamani mchaka mchaka ulikuwa special kwa watu maalum, tukishinda kutoka taifa tunapiga mchaka mchaka na watu hawaibiwi. Siku hizi mchaka mchaka una wizi. Kuna mwingine anapenda tu Simba ishinde atoke mchaka mchaka kutoka taifa ana fulana anapepea juu hivi. Kwa hiyo kila mtu ana fulana, ana furaha yake. Sasa kama wewe plani yako kupata viewers, uko tayari kuisema Simba mabaya ili upate viewers. Mimi kwanza, wallahi nikwambie ukweli, siko tayari kunishawishi Simba ifungwe ili mradi mimi nipate maslahi yangu. Siko tayari. Atakayekubali atakubali, atakayekataa basi aje, niko tayari kushika kitabu anachokiamini yeye niape. Ndio maana tawi hili liligawanyika kwa sababu ya vitu kama hivyo. Leo mimi huwezi kuniambia kiongozi fulani atoke tufungwe ili atoke, mimi nikakubaliana na wewe. Ujinga huo sina.
Kwamba uko tayari?
Kuna watu imani yao kwamba wakiwa nje ya madaraka ya Simba, imani yao inavyowapa wao timu ya chini ya kiongozi anayeongoza labda Shabani, mwanzo alikuwa anaongoza Mvimba, Mvimba sikatoka madarakani, sasa hivi kaingia Shabani. Mvimba ataenda kushawishi Shabani uongozi wake ufungwe ili Mvimba aonekane ana thamani. Mimi kuja kwa staili hiyo ndio nakutoa nishani.
Uko tayari.
Hata siku moja. Hata siku moja. Na hili ndio lililokuwa kwenye Simba. Leo kuna watu wako tayari Simba ifungwe wapate viewers wengi kwenye mtandao. Kila mwezi wachukue hela katika mtandao. Leo wako tayari watu kuizungumzia Simba vibaya ili mradi mtu afuatwe na hadi watu wa nyuma mwiko apate viewers wengi apate riziki. Mimi ingia akaunti yangu ya Instagram nayo tena nimeandika Shabani Mpira Pesa. Ukiingia utakuta vitu vya kawaida tu, nimekaa mara mara natafuna muhindi. Mara yani ni mtu ambaye kama mimi nipo kwa sababu naona mimi ujumbe wangu nawafikishia watu walionizunguka. Mimi nimezungukwa na watu na kuna watu wanaamini ninachokifanya, lakini nilisikitika sana baada ya haya maneno niliyoyasema mwanzo kwamba mimi nimepewa hela nisisome, kwamba mimi nimepewa hela milioni 2 nisome, lakini nakusanya hela kwa watu. Kuna maneno mengi amesema, na kuna wengine walitengeneza mazingira ya kujifanya watasaidia, kumbe na wenyewe ni wanafiki. Lakini angalia mipango ya Mwenyezi Mungu. Wallahi watu wote nilioshirikiana nao kufanya kazi, kama unawafahamu wafate, hakuna anayenidai. Kila kilichotakiwa kwenye hiyo dua hakuna ninachodaiwa. Nimemaliza na leo tumepika kisadaka cha wale watu tuliolala toka jana. Mimi jana nimeamka nyumbani kwangu saa 2 asubuhi, nimekuja Mpira Pesa mpaka leo ninapozungumza na nyinyi sasa hivi saa 10, saa 9 hivi. Sijatoka Mpira Pesa, niko Mpira Pesa, nimekesha hapa kwa kisomo, nimefanya visomo vyote, tumemaliza hapo, tumetengeneza sadaka, watu wamekula kilichopatikana na kila jambo limeenda kwa wakati na limefanyika kama ilivyotakiwa, na deni hakuna. Na wale waliopiga simu za kunisadifu kwamba watasaidia, kumbe walikuwa wananing'ong'a kwa maneno kwamba ya maneno yao mimi si nisipopewa hii au mimi nimepewa hiki nitafanya hivi. Mimi niwaambie hivi, Simba Sports Club ni ya watu wenye uweledi sana. Wenye uweledi ndio wamelifanya hili limefanikiwa. Nitoe pongezi tena, nitoe pongezi tena kwa msemaji wa watu Ahmed Ali. Alikuwa na bonanza la mashabiki wa Simba na Yanga. Mimi ni mtu ambaye nina tamaduni za kuunga mkono kila kitu ambacho kinaleta mambo mazuri katika klabu ya Simba. Nilishindwa kushiriki bonanza lile kwa sababu nilikuwa na jambo hili, na yeye tulikuwa kila baada ya siku tunawasiliana, kaka umefikia wapi? Kaka uko kwako vipi? Kaka umefanya vipi? Alichokiomba yeye kwa sababu kilikuwa chema, nyuma mwiko mashabiki wamefungwa kwa sababu kilikuwa chema. Nilichokiomba mimi ndugu yake kwa sababu kilikuwa chema, Nimekifanya sidaiwi kwa waliofanya, wala kifaa tulichotumia hamna tunachodaiwa. Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba tu wachunge maneno yao ya mdomoni, kauli wanazozisema na makoti waliovaa yanawabana, ndio maana wanaonekana watu wa ovyo.
Sawa sawa. Shabani, pengine ningetaka kufahamu hili jambo ambalo lilianzia hapa Mpira Pesa limekuongezea mashabiki au limekupotezea baadhi ya mashabiki?
Mimi ni kiongozi wa tawi, kwanza mimi sitegemei mashabiki. Mimi kiongozi wa tawi, na ukisapoti ninachokizungumza naungana na wewe. Usiposapoti ninachokizungumza kwa sababu naamini ni kitu kilichonyooka, basi nitakuangalia, nitakuheshimu kama vile nilivyokuwa nakuheshimu. Siwezi kuvunja heshima yako kwa sababu wewe hunisapoti. Siwezi kupendwa na watu wote. Manabii wenyewe na walikuwa wanapingwa. Leo kuna wanadamu hawaamini kama Mungu yupo, lakini kuna watu ukimtaja Mwenyezi Mungu kwa ovyo wanalia kwa sababu anaamini Mungu yupo. Sasa ukichukua hii picha, halafu kuna wengine wakanichukia, wengine wakanifurahia, mimi na ndo nazidi kunawilika na kuzidi kupata thamani kuliko kupendwa na watu wengi wanafiki. Mimi sio nia yangu nipendwe na watu wengi wanafiki. Nia yangu nipendwe na wachache ambao wanajua ninachokizungumza na wajue thamani yangu mimi katika klabu yao ambayo na wao wanaipenda. Leo kuna watu wanaangalia hela kuliko muda wanaopoteza kwa hii timu. Kuna watu wanapoteza muda wao kwenye Simba, muda mali kuliko pesa. Huwezi kupata pesa ukiwa muda wako hauna muda. Leo mimi napoteza muda wangu mkubwa kwenye Simba kuliko kutafuta pesa, lakini sijawahi kumuomba mtu hela ya kula, sijawahi kumwambia mtu anilipie kodi ya kuishi, sijawahi kumuomba mtu kitu chochote. Lakini katika dunia hii wanachomiliki matajiri labda vinashindana thamani na mimi ninacho. Yaani wanachomiliki matajiri labda wana magorofa, mimi nina nyumba ya udongo. Wao wana V8, mimi na kibajaji. Wao wana pikipiki baja, mimi na baskeli. Wakinyonga na mimi nanyonga, wakiingia ndani hawaonekani na mimi naingia kwenye nyumba yangu hiyo ya udongo. Kwa hiyo maisha ni yale yale, kwa sababu hata ukiishi kwenye ghorofa la sheni 100, ukifa utaenda ninapoenda mimi kwenye udongo ambao udongo ule hauna thamani ya ghorofa ulilojenga. Ndio imani yangu inavyonipa kwamba ni hivi, ukithamini ninachokifanya nitakuunga mkono, usipothamini ninachokifanya nitakuangalia kama ulivyo, ila nitakuthamini kwa kukusalimia na maisha yaendelee. Mwisho wa siku kila mtu ataendelea maisha yake. Kwa hiyo nilichokifanya hata kimatawi inaruhusu. Matawi ya Simba kwenye katiba yanasema matawi ya Simba kazi yake kushauri viongozi. Matawi ya Simba kazi yake kama kuna kitu chochote kwenye Simba kukisapoti ili Simba isonge mbele. Mimi mwenyekiti wa tawi nilichokifanya ni wajibu wangu, kwa sababu hata kwenye katiba matawi yanaruhusiwa kufanya hiki tulichokifanya. Ila kwa masikitiko nizungumze ukweli, nilitaka kuomba ushirikiano wa viongozi.
Hili jambo limekuwa
Nasema haya kwa sababu nimekifanya kitu kizito, lakini kuna watu wamebeza kitu kizito nilichokifanya, na ili watu wajue nilichokifanya kizito, basi acha wabeze. Mungu na ndo atanilipia nilichokifanya, au atatulipia wale wengine ambao walofanya. Leo nimeshawishi watu wengine kutoka Makunduchi, nimeshawishi watu kutoka Mwanza, nimewashawishi watu kutoka sehemu tofauti. Kuna wengine wamesapoti ili tulilofanya, wako nje ya Tanzania, sijui wao mlengwa wao, lakini wanapiga simu, wanasapoti kile tunachokifanya, na Mwenyezi Mungu amenyosha hili. Kwa hiyo nimezungumza mengi kwa sababu hata wanayetuongoza hawakuonyesha wakati matawi yako kwenye katiba, hawakuonyesha kwamba na wao wameridhia ili zoezi lifanyike hata kama kwenye matawi. Kuna kiongozi yote umemsikia akizungumzia Alibadili kwamba wanachama wetu wamesema ataka kusoma? Hakuna aliyozungumza. Kuna kiongozi yoyote umemsikia akasema bwana na mimi na support hadharani, umemsikia? Lakini mtu kupelekwa polisi usikii mtu kazungumza kwenye mtandao. Tapeleka wengi, tashtaki wengi. Hawa mimi nakwambia watanijua mimi nani. Hayo sio mema. Mema ya kumwomba Mungu, ushamsikia mtu akizungumza? Sasa lazima kuna vitu tujifunze, wana Simba. Tuvue koti limetubana, tuingie katika uhalisia wa klabu ya Simba.
Mimi na uhakika tukiingia katika uhalisia wa klabu ya Simba hatutokuwa na shobo na mtu yoyote, tutaijenga Simba yetu. Hatutobuguziwa wala kushawishiwa na mtu yoyote kama tukiwa tuna msimamo mmoja. Leo mtu anatetea kitu cha maana cha msingi kabisa, anatokea mwanachama anapinga, na yule mwanachama anapata nguvu kwa kiongozi ambaye hajathamini huu mchango wa hiki kitu ambacho mwanachama au kiongozi wa tawi kakitengeneza kifanyike. Leo lingetokea swala lingine ambalo halihusiani na Simba kupata pointi tatu, kila kiongozi angesema na kila kiongozi angesapoti. Nimesikitika sana kuona hamna kiongozi alosapoti hili, hata kwenye media zenu. Nitajie mmoja, wallahi nitajie mmoja, kama kuna mmoja kakaa tu akasema kweli wanachama wameona ni haki yao, hata mmoja. Lakini je, hamna wanachama ambao ili swala wamelifanya tofauti na sisi? Si wapo? Kwa sababu walisikia kauli zetu, wakajua wanachama wenzetu tuwaunge mkono, na tumepokea ugeni kutoka Makunduchi, na maana na wao wameunga Makunduchi, so Tanzania bara. Imagine, fikiria mtu ametoka Zanzibar, ameacha familia, tumekesha naye, tumelala naye hapa nje, mbu wametung'ata, joto baridi tumekuwa nao, na moshi wote wa kwenye visomo tumekuwa nao, na wameacha familia, wameenda Makunduchi. Kiongozi gani kasapoti au kaja kusapoti hili? Ana hapa labda wanaweza kusema sehemu ambayo sio sahihi. Kwenye sehemu tumeona wazee wa Temeke wamefanya, kuna kiongozi kaenda, kuna watu wamefanya Zanzibar, kuna kiongozi kaenda. Sasa hivi vitu lazima tujifunze, tujifunze wana Simba, tusijivalishe makoti ambayo yanatubana. Kama kiongozi yeye ameshindwa kulitolea hili mamlaka au kulizungumzia tu, asichangie chochote, kauli ya kiongozi ni sheria. Angesema jamani, kweli tuunge mkono, mimi na uhakika ungeona wengi wametoka na sisi na sisi na sisi, au uongo? Lakini jambo ambalo sio la msingi, watu watatoka mbele. Ila mimi nimezungumza hili, niwaambie ndugu zangu walioshiriki, Mwenyezi Mungu awabariki kwenye hili, wasioshiriki Mwenyezi Mungu hawabariki na awaongezee kheri, ila walioshiriki Mwenyezi Mungu awaongezee baraka nyingi na awape moyo wa kuipenda klabu yao, kwa sababu klabu yao kuna watu wanalia, kuna watu wanakufa kwa sababu ya timu kupoteza matokeo. Tutaenda kumshtakia nani ikiwa kwenye mkutano hatuna haki ya kusema? Kama kwenye mkutano hatuna haki ya kusema, tukisema tunaambiwa wewe kaa chini, kama sheria yako kasomee kwenu. Utashtakia wapi? Tukipita mitaani tukisema twende kuandamana ni kosa la kinchi. Aliyobaki kushtakiwa so Mwenyezi Mungu, si tumemshtakia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, mimi binafsi yangu ukinichukia kwangu naona moyo wangu unakuwa unatanua maua, ukinifurahia mimi ndo natanua maua zaidi. Na wapenda wote wananichukia na wasionichukia, ila nawaambia koti walilolivaa linawabana.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.